Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Sasa unaambiwa bwana, kufatana na watu kuhama kwenda vyama mbalimbali, JUKATA yataka wabunge kuhama vyama na ubunge wao. Kuna taarifa mbalimbali ambazo zinaonekana kwamba wabunge wamekuwa wanahama. Sasa JUKATA bwana amewataka kufanya hivyo, unapohama uhame na ubunge wao. Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limesema iko haja ya kuwapo kwa sheria ya kuruhusu wanasiasa kuhama vyama bila kupoteza nafasi zao za uongozi katika vyama wanavyohamia. Mwenyekiti wa JUKATA Hebron Mwakagenda amesema hayo Agasti 8 na kuongeza kuwa jukwaa hilo limefikia hatua hiyo baada ya kutafakari na kuona ipo haja ya kuruhusu mfumo huo, ambapo pamoja na mambo mengine hatua hiyo itaokoa fedha za serikali katika kuendeleza nchi kihuduma na maendeleo. Anakuwa anasema kutokana na wimbi la wabunge na madiwani kuhama vyama kwa sababu mbalimbali na malalamiko ya Watanzania kuhusu gharama kubwa zinazotumika katika uchaguzi mdogo baada ya wanasiasa kuhama vyama, kwa kuwa taifa linaingia katika kipindi cha uchaguzi muda si mrefu ujao, JUKATA tumetafakari na kuona ipo haja ya kuruhusu mfumo wa wanasiasa kuhama vyama pasipo kupoteza nafasi zao za kuchaguliwa, amesema Mwakagenda hivyo. Taarifa hiyo kuhusiana na Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA imesema iko haja ya kuwapo kwa sheria ya kuruhusu wanasiasa kuhama vyama bila kupoteza nafasi zao za uongozi katika vyama wanavyohamia. Mwenyekiti wa JUKATA amezungumza hivyo, na hiyo ni kutokana na wimbi la wabunge na madiwani kuhama vyama kwa sababu mbalimbali na malalamiko ya Tanzania kuhusu gharama kubwa zinazotumika katika uchaguzi mdogo. Ni kweli kama itaonekana hivi nasi itakuwa vizuri sana, lakini imekuwa na wimbi kubwa sana la baadhi ya wabunge na madiwani kuhama vyama vyao na kwenda CCM, hasa CCM. Wako wachache ambao wanatoka CCM kwenda vyama vya upinzani, lakini walio wengi kwa sasa hivi ni wale wanaotoka vyama vya upinzani kwenda CCM, kwenda kuunga mkono jitihada na juhudi ambazo zinafanywa na mwenyekiti wa CCM taifa, lakini ni rais wa awamu ya tano, namzungumzia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye utendaji wake wa kazi umeonekana kuwa ni mzuri sana. Sasa baadhi ya watendaji wameonekana kumfata huko, na wimbi kubwa ni maana kama tunamfata sisi ni wabunge au madiwani, ni lazima tuache nafasi zetu na baadaye kuchaguliwa kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo kitu hicho kinaleta muonekano tofauti kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo kila mmoja ana jaji ya kwake. Mimi naitwa Salome Sini Chao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.